Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jeshi la polisi nchini limetahadharisha kuwa litachukua hatua kali za kisheria dhidi ya mtu ama kikundi chochote cha watu kitachofanya vitendo vya kuvuruga amani ya nchi ili kuchochea maendeleo ya nchi. Haya yamesemwa na kamishna wa utawala wa jeshi hilo CP Benedict Wakulyamba alipomwakilisha mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kwenye uzinduzi wa jengo la kikosi cha polisi wanamaji cha Itungi wilayani Kyela katika mkoa wa Mbeya ambacho kimekarabatiwa na benki ya Posta TPB. Kamishna Wakulyamba amesema hakuna nchi yoyote duniani ambayo imefanikiwa kujiletea maendeleo bila kuwa na amani, na hivyo akasisitiza kuwa jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi litahakikisha linalinda amani iliyopo.
Afande Kamishna, mbele yako ni gwaride rasmi limeandaliwa kwa heshima yako, ikiongozwa na ofisa mmoja, wakaguzi wawili, askari wa vyombo mbalimbali 25. Tupo timamu kwa ukaguzi wako.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa TPB Bank ambao waliona kadhia ambayo tunayo kama jeshi la polisi kwa upande wa miundombinu ya majengo, na wakaona ni muhimu kuweza kuboresha jengo hili ili liweze kutoa huduma iliyokusudiwa kwa wananchi wa eneo hili na hususani katika Ziwa Nyasa. Ndugu zangu wananchi, sisi sote ni mashuhuda wa jinsi juhudi kubwa inayofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu hii ya kuboresha miundombinu ya aina mbalimbali, lakini ya kuhakikisha kwamba inatoa huduma za aina mbalimbali kwenye jamii. Ni hivi karibuni tu serikali imeunda meli kubwa ya kisasa ndani ya ziwa letu Nyasa, inatoa huduma. Huduma hizo zinazotolewa na shirika la meli linahitaji partners wake ambao ni usalama. Nahitaji wadau wengine waunge mkono shughuli zile ambao ni wadau mbalimbali katika maeneo ya usalama, jeshi la polisi likiwa mojawapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba miundombinu hii tunaiboresha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taasisi zetu za serikali zinatoa huduma zilizo bora kwa wananchi, ambalo ndilo lengo la serikali. Ndugu zangu, hakuna maendeleo mahali popote katika taifa lolote ulimwenguni pasipo kuwepo na amani na utulivu. Amani na utulivu ni jambo la msingi. Amani na utulivu ndiyo ambayo inajenga msingi wa wananchi kufanya shughuli zao za kimaendeleo na hatimaye kuleta maendeleo kwa taifa zima. Kwa hiyo hiki walichokifanya ndugu zetu wa TPB Bank ni moja ya kuunga mkono wajibu wa kikatiba wa kila mwananchi wa taifa hili, wa kila shirika lililopo katika taifa hili na wa kila jamii yoyote au jumuiya yoyote iliyopo katika taifa hili, iwe ni ya kidini, iwe ni ya kiserikali, iwe ya kawaida, isiyo ya kidini wala ya kiserikali. Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na utulivu, hii ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu wezeshi itakayosaidia ujenzi na uimarishaji wa amani na utulivu. Ndugu zangu, sisi sote tunafahamu ya kwamba taifa letu lipo katika hali ya amani na utulivu. Misingi hiyo ambayo imetufikisha hapo, ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba tunaijenga, tunaidumisha tukishirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi, naomba niseme tu kwamba jeshi la polisi Halitamvumilia mtu yoyote, kikundi chochote ambacho kitakuwa na mwelekeo wa kuvuruga amani na utulivu tulionao. Tukifika eneo hilo, jeshi la polisi tunasema wale wahalifu wasiotaka kubadilika, tumepewa uwezo wa kuwabadilisha. Watake wasitake, tumepewa uwezo wa kuwabadilisha. Na sasa machungu ya kubadilishwa kwa nguvu, kutii sheria kwa shuruti, kila mmoja anafahamu. Tukifika hapo tusilaumiane. Usiseme mbona polisi imenibana sana, imeniminya sana. Yaani usingetaka kuminywa, ungekaa kwa amani na utulivu, hakuna atakaye kuminya. Lakini madamu umeamua kutuvuruga, na sisi tutakuvuruga. Ukiamua kutuvuruga, na sisi tutakuvuruga. Kwa hiyo ili tusivurugane, kila mmoja akae kwa utulivu eneo lake. Ndugu zangu, sisi kama jeshi la polisi tunao wajibu mkubwa wa kutunza miundombinu ambayo tunawezeshwa na serikali pamoja na wadau mbalimbali. Huo ni wajibu wetu mkubwa, na kwa niaba ya Afande Simon Sirro nitoe maelekezo kwa kamanda wa polisi wa mkoa, mkuu wa polisi wa wilaya na mkuu wa kituo cha polisi cha Itungi hapa Kyela kwamba wenzetu walioingia mfukoni wakatumia gharama kutengeneza jengo hili, kwa kweli itakuwa ni aibu na fedheha kwetu kama wakija wakakuta linatumika au liko tofauti na ambavyo walilifanya ikawa. Na kama kuna mahali popote ambapo mwananchi utaona huduma haijakaa vizuri, usisite kusema, usisite kuwaambia viongozi wa jeshi la polisi ili wachukue hatua ya kurekebisha mahali hapo, kwa sababu lengo letu ni kuondoa kero za aina mbalimbali kwa wananchi wetu na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora zilizokusudiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi kituo hiki cha polisi cha wanamaji wa Itungi. Benki yetu huwa inatenga hela kila mwaka kusaidia jamii, and we are very passionate kwa kweli katika kusaidia jamii. Na kitu kingine ambacho tunakifanya katika hiyo CSR, huwa tunaangalia project moja au mbili au tatu kubwa katika mwaka, tunaweka hela nyingi, tunaweka effort kuweza kuwa na something ambacho kiko conspicuous. Kwa mwaka jana mwishoni, ombi hili baada ya kuletwa na jeshi la polisi, tuliona litakuwa ni jambo jema, tukalifanyia ukarabati jengo lote. Kwa hiyo tumeweza kutumia milioni 48 na laki sita kufanya ukarabati kama ulivyotolewa kwenye ripoti, na tunategemea kuendelea na shughuli zingine za kusaidia jamii sehemu zingine za Tanzania. Lakini ombi lililotolewa la swala la maji nimelichukua na actually naahidi kwamba tutakuja kulikamilisha hilo ili maji yaweze kufika kwenye kituo.